Waliokufa baada ya basi kutumbukia mtoni wafikia 32. Idadi ya watu waliopoteza maisha baada ya basi waliokuwa wakisafiria kusombwa na maji katika mto Enziu Ngune, kaunti ya Kitui nchini Kenya imeongezeka na kufikia 32. Miili mingine imegunduliwa baada ya juhudi za kulitua basi hilo katika mto Enziu kukamilika, ambapo kwa mujibu wa kiongozi wa kanisa Katoliki kaunti ya Kitui, Bishop Joseph Mwongela, waumini wote wa kanisa Katoliki wamearifiwa juu ya kufika na kuitambua miili ya ndugu zao. Akizungumza na waandishi wa habari, Bishop Mwongela amesema kanisa limepata pigo kwa kupoteza waumini wake na kueleza kuwa kati ya waliofariki kulikuwa na waumini wawili wa dini ya Kiislamu ambao tayari miili yao imezikwa na kwamba mipango ya mazishi ya waumini wa kanisa hilo inaendelea. Katika ajali hiyo iliyotokea Jumamosi ya Disemba 4 majira ya saa 5 asubuhi, basi ambalo ni mali ya shule ya seminari ya St. Joseph Mwingi iliyopo chini ya kanisa Katoliki lilikuwa limebeba zaidi ya watu 32, wengi wakiwa ni wanakwaya wa kanisa Katoliki la Mwingi lililosombwa na maji katika daraja la mto Enziu na kusababisha maafa hayo.
Remnant Academy inatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya chekechea hadi darasa la saba. Shule ni ya mchepuo wa Kiingereza, yani English Medium, na ni kinara kwa ufundishaji kwa njia ya teknolojia kupitia kompyuta na iPad. Shule ina online library, mazingira mazuri ya kujifunzia na eneo kubwa la michezo kwa kuendeleza vipaji vya watoto. Pia shule imeshika nafasi ya 6 kiwilaya katika kundi lake, wilaya ya Ilala. Shule iko Tabata Relini Mataa na Kibaha. Shule iko maili 1 mkabala na ofisi za NIDA. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni Tabata na Kibaha au kupitia website ya shule au wasiliana nasi kupitia 0628 007876 au 0625 695113 na 0754 423098. Instagram Remnant Schools Tanzania.